Ni mshenzi mkubwa. Ameanza jeuri. Oh!
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja mtazamaji, nilikuwa kimya muda mrefu. Watazamaji, hivi najua mlinimisi kweli kweli, lakini washenzi wakubwa waliweza kuniumiza. Onyesha kameramani, wapuuzi wakubwa walitaka kunivunja mguu wangu, wapuuzi wakubwa walitaka kunivunja, lakini nimerudi, niko live bila chenga. Washenzi walitaka kuniua, sasa nimerudi, niko live. Ripota wa serikali, niko live bila chenga na hakuna mshenzi yote wa kuniumiza. Angalia nilivyofika, mtaa wote umekuwa kimya, mtaa wote, majirani wote wamekimbilia ndani. Umeona vijana wamekuwa waoga, wameniona wanatetemeka, walivyoniona wamekuwa waoga kweli kweli. Ripota wa serikali nimeshafika, niko live. Matombolonyo tuko live bila chenga. Kama unaniangalia hapo sasa hivi naitwa Matombolonyo, niko live bila chenga na leo niko kuwakamata vijana wote washenzi ambao wanasababisha taifa letu kuwa halina amani, wanasababisha machafuko. Washenzi wakubwa eti Oktoba Oktoba, lakini leo ninawalatua vibao. Nikimuona mtu yoyote macho vyake vinaashiria kwamba ni mchafuzi wa amani, namlatua vibao. Dada mzima, umeona dada anawahi kupika sambusa, huyo anaenda kupika sambusa, huwa anapika sambusa za mahindi huko. Niko na akina dada, umeona hao dada wamekaa hapa. Dada, mambo mzima?
Safi. Mzima.
Mbona una amani? Umemwona Matombolonyo leo?
Ah, nimefurahi tu kukuona sana.
Huwa unanifuatilia eh? Au sio? Mambo, umependeza, hongera.
Poa. Asante.
Shemeji yupo?
Yupo.
Anasemaje?
Hana usemi.
Vipi nilivyonyoa, nimependeza au sijapendeza?
Umetisha.
Nimetisha au sio?
Umetisha. Kwa kama kidude gani?
Mara papo umeachika, afu ripota wa mchongo anakuja kukutongoza na kwaje?
Nakukataa. Nakukataa.
Kwa nini?
Sijakutaka.
Na kitu gani nikibadilishe ili kusudi ukiachika unikubalie?
Uwe kama bwanangu.
Niwe kama bwanako. Vitu gani na vitu gani niwe navyo?
Nitakuonesha ili ukimuona uwe kama yeye.
Au sio? Haya, unaitwa nani?
Naitwa Raya.
Bana, kuna watu wanasababisha mchafuko wa amani sasa hivi ukipita, oh sijui Oktoba Oktoba. Mimi kama ripota wa serikali ambaye ni balozi wa amani na usalama nchini, nipo kwa ajili ya kuwatembelea vijana na bakola hii hapa. Nikiwakuta vijana ambao wanazungumza kuhusu kusababisha mchafuko wa amani ni wafanyaje?
Uongee nao kitu kibusara. Kwa sababu
Umeona mwananchi huyo amesema niweze kuwalandika viboko, niweze kuwatandika viboko kweli kweli, na unaweza ukaona wananchi hao ni wameweza kukaa hapa kwa sababu huyu ana mwaka wa tatu hajawahi kuolewa, ana mwaka wa tatu hajaolewa na ana huzuni kubwa. Umeona analia, ni msiba mzito kwa sababu kila mwanaume anayekuwa naye baada ya wiki mbili wanaachana naye kwa sababu huyu dada ni mwizi, ni mwizi. Akija kwako anaiba wallet
sasa mbona nichafua?
Umeona amethibitisha, amesema kwamba hata akikuta mswaki amesema hata akikuta mswaki ndani kwako, akikuta mswaki anauiba.
Chafua bwana, mbona unanichafua? Chafua lakini.
Umeona, ukimwangalia macho yake anaonekana ni mwizi, anaonekana ni mwizi. Haya basi, tusamee, tusamee, tusamee.
Haya, ondokeni.
Umeona huyo ni dada ambaye anauza juisi za magimbi, juisi za magimbi ambazo ukinywa zinaanza kuuma tumboni. Huyo ni kajizi kale. Bana boda boda, mambo vipi?
Shwari, vipi kaka?
Nufaika Bestland, sio?
Eh,
Bana, nashukuru sana huduma zenu nzuri, nimenunua kiwanja kutoka kwenu. Huduma zenu zikoje?
huduma zetu ziko vizuri sana na
Bosi wako, meneja wako anaitwa nani?
Ernest Julius Maziku.
Ah?
Maziku.
Maziku, Maziku, najua video hii utaiona. Baba, nitakumalizia hela yako, ananidai yule bwana.
Haina shida.
Nitakumalizia lakini kameramani piga kwenzi ni mzulumu, piga kwenzi ni mzulumu. Na siwezi kukulipa hela yako, wewe ni mwizi kama majizi mengine. Na kijana wako amesema umlipe hela zake, na amesema vile viwanja vya kule Mipeko vyote anaviuza na hela anakula anakimbilia. Kwao ni Iringa, kwao ni Iringa, anakimbilia Iringa.
Vipi mheshimiwa, vipi kwani?
Umeona huyo ni mshenzi kama washenzi wengine na ni hovyo. Niachie wewe mshenzi. Umeona huyo ni kenge kama kenge, huna lolote, wewe ni mwizi kama majizi mengine. Twende kameramani, twende huko huko. Umeona na bwana mkubwa amekuwa muoga baada ya kuniona anatetemeka. Umeona amekuwa muoga na wananchi wote wamekimbilia majumbani mwao baada ya kuniona ripota wa serikali niko live. Niko live bila chenga. Angalia, onyesha kiatu, onyesha kiatu kwanza hicho cha kuwatenganisha watu taya. Moja, kama kawaida ndugu yangu. Una zawadi eh?
Birthday.
Birthday. Ah, umeoa?
Hapana, hapana.
Umeona, huyo ni kijana ambaye anaongoza kwa kupiga punyeto, na hapa mjini ndo kijana ambaye anaongoza kwa kupiga punyeto ni huyu huyu bwana mkubwa. Punyeto ulianza mwaka gani?
Ah, punyeto. Punyeto mimi nilipiga mwaka mmoja.
Umeona, amesema amepiga punyeto mpaka kaume kamesinyaa kweli kweli, kamekuwa kama korosho, na huu ni utovu wa nidhamu. Bwana mkubwa, unaitwa nani?
Sailana.
Bana, kuna vijana ambao ni vijana wenzetu lakini wanaashiria uvunjifu wa amani katika taifa letu. Unazungumziaje? Wanaingia kwenye vitu ambavyo haviwahusu. Sijui maandamano, hawajui kwamba amani ya nchi yetu ilitengenezwa kwa nguvu kubwa sana. Unawaambiaje vijana wa namna hiyo ambao wanashindwa kufanya kazi zao za msingi, wanashindwa kutunza familia zao, wanashindwa kufanya kilichowaleta hapa Dar es Salaam au hapa mjini, wanaanza kuingia kwenye vitu ambavyo hawaviwahusu na vitu ambavyo vinavunja amani ya taifa letu? Unawaambiaje?
Mimi nawashauri tu wafanye mambo yao, maana wanajua kama serikali ina mkono mrefu. Serikali ina mkono mrefu na ukiingilia mambo ya serikali unaweza kupotea.
Sahihi kabisa. Na wale ambao wanaposti matusi, wanaposti vitu ambavyo hata hawavijui mbele wala nyuma, wanaanza kutukana mitandaoni, unawashauri nini? Watumieje mitandao ili kunufaisha maisha yao?
Kwanza mitandao imewekwa kwa kufundisha na kuelimisha jamii, sio kupoteza jamii. Kwa hiyo mimi nawashauri tu waitumie mitandao kwa faida, sio kwa kuharibu jamii. Maana mitandao sasa hivi hadi watoto wanatumia.
Wanatumia.
Kwa hiyo inabidi wafundishe jamii, sio kuharibu nini? Kuharibu.
Na nikimkuta kijana yoyote ambaye macho yake anaashiria kabisa ni mvuta bangi ambaye anashawishi wenzake kuvunja ufanyifu wa uvunjifu wa amani ili watakavyoanza kuleta vurugu wao waanze kuvunja maduka, unanishauri vipi mimi kama ripota wa serikali nikiwakuta vijana ambao ni majizi wanashauri wengine waingie kwenye migogoro na watu fulani fulani waandamane, mwisho wa siku wafanye uhalifu, mimi ni kama ripota nikiwakuta na bakola hii hapa niwafanye nini?
Ni kikubwa cho cha kwanza inabidi kwanza wape ushauri hapo hapo, wape ushauri, na kama akiendelea kupingana na wewe inabidi uwafundishe, maana inabidi uwatandike yake.
Ni watandike kidogo. Umeona, ni mpiga punyeto maarufu hapa mtaani, ameweza kutoa maoni yake vizuri kabisa kwamba vijana wote ambao wanaashiria uvunjifu wa amani wa taifa letu niweze kuwalandika fimbo. E bana, nakushukuru sana ndugu yangu.
Nilikuwa na kitu nimalizie.
Niambie.
Mimi ni msanii wa muziki.
Onyesha kipaji chako kidogo, onyesha kipaji chako.
Msanii wa muziki. Kwa kingine nachomba kwanza kabla sijaonyesha kipaji changu, watu wanifollow. Kiingia tu Muzo King TikTok pale Muzo King _17 wanifollow, na kuna challenge yangu pale. Ngoja nionyeshe kipaji changu.
Au sio?
Nafunika kitabu ukurasa wakati na chana, yani nafunga hesabu mie kwake nimetulizana, ndo hivyo shapendana naye, kumuacha siwezi achana naye, nampenda meshibana naye, penzi domi wezi tengana naye, ananibembeleza hata nikinuna, yana ananitachi huku ananikuna, nampenda.
Noma sana, noma sana. E bana, big up sana kwa mtu ambaye anataka kutumiwa ngoma yako hiyo imerekodiwa.
Imekodiwa
Taja namba yako haraka haraka kwa sababu nina shughuli za kiserikali, shughuli za msingi za kufanya watu ambao wanaashiria uvunjifu wa amani. Taja.
06 06 94 94 tena 73 68.
68 mwisho.
Yeah.
Haya basi, nakushukuru sana ndugu yangu. Big up sana.
Asante bwana ripota.
Mimi naendelea kuwatandika watu viboko. Namu, huyo ni mpiga punyeto huyo aliyeondoka, ameweza kuwasilika na mambo ya puchu na amesema yeye masuala ya kuoa hawezi kuoa na nitakuja niende hapo, kuna washikaji wanauza viwanja vya wizi hapo, umeona kuna kiofisi kiko hapo, kiwanja unanunua kiwanja kinakuwa cha hovyo hovyo pale.
Aduh, bobo.
Nitakuja, njoo kameramani uonyeshe, njoo onyesha, njoo onyesha. Na bakola hapa niko kama mheshimiwa. Umeona wanaita nufaika, onyesha bango lao. Ni washenzi wakubwa, onyesha bango lao, onyesha washenzi wakubwa. Kibango chao hicho hapo, onyesha, umeona, onyesha hao washenzi wanauza kiwanja kikubwa kupitiliza maelezo, Kiwanja hapo hadi milioni 1 unapata kiwanja si cha wizi hicho. Onyesha hadi namba zao, onyesha. Masai mambo vipi? Umeona Masai huyo ameweza kushiba maziwa, anapita hapo kwa uchangamfu. Umeonyesha kameramani. Haya, nipige kwenzi nipate hasira, piga kwenzi nipate hasira. Nami nimeshapata hasira. Twende huko huko moja kwa moja, niko live bila chenga. Umeona wananchi walivyokuwa waoga, wote hao wanatetemeka baada ya kuniona. Moja kwa moja niko live. Onyesha mtazamaji nilivyochangamka. Onyesha kwanza kiatu cha kumtengamsha mtu taya hicho. Moja kwa moja niko live. Moja kwa moja watu wanakubaliana biashara, mimi naingia. Mambo vipi?
Safi salama.
Swali swali. Una watoto wangapi?
Mzima.
Unataka nini? Unataka nini?
Umeona, huyo ni mzee ambaye anakula mihogo na tangu asubuhi ndo anakula mihogo hiyo. Tunaenda vijana walio wengi, hata bodaboda wengi ni wapuuzi kweli kweli, wanasababisha mambo mengi ya hovyo, na hawa vijana tusipowaadhibu tunaweza tukasababisha taifa letu pita haraka, kwa sababu kuna jambo la kiserikali linaendelea, jambo la kukanya vijana wasiwe na mambo ya hovyo, vijana wasio na mambo ya hovyo hovyo. Umeona akina mama wanapambana hivi, lakini watu wakianza kuvurugikiwa, amani isipokuwepo, watu watafanya biashara. Sasa vijana kama hawa inabidi tulinde amani ya nchi yetu. Sasa mtu unakuta amekaa kama hivyo, au vijana bana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari shwari. Umeona, huyo ni mwananchi ambaye ameniunga mkono, anasema kwamba nikitoka hapa nikaweze kupata juisi ya parachichi, na amesema na yeye ameshiba juisi ya parachichi huko alikotoka, kwa sababu juisi ya parachichi ni bei ndogo kweli kweli. Umeona, na bwana mkubwa anafurahi, lakini nataka nijue biashara zinaendaje na changamoto zikoje, kwa sababu mimi ni kama balozi wa amani ya nchi hii, mimi kama balozi wa usafi na mazingira. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje mtu anakuja kijiweni kwako, hajawahi kuwepo hapa kijiweni, anafanya uvunjifu wa amani, anaanzisha vurugu au anasababisha watu waanze kugombana? Wewe kama mwananchi unajisikiaje?
Mbaya sana.
Vibaya. Na mtu wa namna hiyo nikimkuta nimfanye nini?
Mwazibu.
Ni mwazibu. Mwananchi huyo amesema niweze kumbangalanyua meno yake, niweze kumpasua meno yake, kwa sababu kama kijana ameingilia kwenye mgundi ambao sio wa kwake, nimfanye nini?
Nataka timuliwe.
Wote hapa ambao mko hapa ni mko hapa hapa kijiweni au kuna?
Wote hapa hapa kijiweni hapa. Tumejiunga hapa.
Mmejiunga. Umeona wananchi wanaendelea kufanya biashara zao, lakini tunachohamasisha ni kwamba jamani, amani inabidi itawale, amani inabidi itawale. Bana, vipi hali kaka? Swali.
Swali.
Mbona macho yako mekundu?
Wewe haikuhusu. Haikuhusu.
Hai?
Haikuhusu wewe.
Hainihusu, yani macho yako kuwa mekundu hainihusu.
Achana na mimi kwanza. Achana na mimi.
Mtazamaji, umeona kijana ameanza jeuri huyo. Huyu kijana ameanza jeuri, ananiambia mimi mambo yake hayamuhusu. Mimi kama ripota wa serikali mambo yake hayanihusu vipi? Mambo yake hayanihusu vipi? Maana yake anaanza kunikataa. Mimi balozi wenu inabidi uniheshimu, sawa sawa bana.
Ubalozi wao umepata wapi bwana? Toka bwana, achana na mimi. Toka, achana na mimi.
Umeona kijana huyu amekuwa mkorofi huyu. Kameramani piga kwanza nipate hasira, kapiga kwanza. Huyu kijana ni mshenzi mkubwa. Wewe ni mshenzi mkubwa, huwezi kunifanya lolote na wewe ni kenge kama kenge wengine. Na huna lolote.
Wewe kama unanibia mimi, yaani kama unipige. Kama nani unipige? Wewe kama nani unipige?
Wewe ni kenge kama kenge wengine na huna lolote.
Piga mwenzako ili wewe.
Nani? Samani, samani, samani kaka. Samani. Samani, samani, samani. Samani jamani, samani. Samani, samani kaka. Samani, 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 samani. Samani, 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 samani.
Mbona mpiga mwenzako?
Amna, alikuwa ameanzisha vurugu.
Nani kakupa ruksa kumpiga?
Alikuwa ameanzisha vurugu kidogo.
Nani kakupa ruksa kumpiga?
Alikuwa ameanzisha vurugu kidogo.
Wewe ni nani? Tutambuane.
Mimi ni balozi wa usafi na mazingira. Mtazamaji, bado niko live kwa mbali. Bado niko live kwa mbali na hii ripoti. Umeona ushahidi huo, ushahidi huo, serikali muone. Serikali najua mko live mnaniona ili tukio. Nimeweza kumwadhibu hapo kijana, macho yake yanaonyesha kabisa ni mwizi. Kwa hiyo nimeweza kumwadhibu kidogo, wamenitufua. Wamenitufua mtazamaji. Wamenitufua mtazamaji, lakini mimi naonesha kwamba mimi ni jasiri na siogopi lolote. Naonyesha watu wamekuwa waoga, watu wamekuwa waoga mtaa mzima. Baada ya kuona gwiji nimeingia, watu wamekuwa waoga kweli kweli na wamekuwa wanyenyekevu kiasi ambacho watu umeona mama huyo, mama amesema anaenda kunichinjia kuku kwa sababu mimi ni jasiri kweli kweli na amenipenda kweli kweli. Naenda huko, naenda kuchokoza watu wengine. Huko ni washenzi wameonesha wananitufua tufua. Sasa mimi siogopi lolote na niko live soko zima. Mimi nimekuwa kama bouncer kwa sababu wote umeona, onyesha wananchi walivyokimbilia majumbani wao. Hamna hata wananchi wameniogopa mimi, wote wamekimbilia majumbani kwako. Bana, mambo vipi? Unanionaje mimi nilivyotufua mtu pale?
Umempiga vizuri.
Nimempiga vizuri.
Eh.
Safi sana. Umeona mwananchi huyo. Wewe kati ya kuoa na punyeto bora kipi?
Bora punyeto.
Bora punyeto.
Eh.
Kwa sababu gani?
Ah, nitakuwa sina stress sana.
Una stress.
Eh.
Umeona huyo ni kijana mpiga punyeto ameweza kutoa ushuhuda hapo, na huyo ni mshenzi kama washenzi wengine, na huyo bwana anabebaga viazi lakini ni mwizi. Dada mzima? Mzima. Huyu ni mwizi huyu, kwa sababu viazi vingine anabeba, vingine anaweka mfukoni, anaenda kumpelekea anakaja na mke kwake, anaenda nani mzima. Tunaongea kidogo tu. Tunaongea kidogo tu. Vipi biashara inaendeje?
Safi.
Biashara inaenda vizuri.
Eh.
Umeona, na huyu ni mwananchi ambaye kuna muda mwingine anavaa haya mavazi kwa sababu ya ujizi, anawaibia wananchi, anayajaza humo na akishayajaza anawaibia watu hawa. Tunaongea tu kidogo, tunaongea tu kidogo. Usiondoke kwanza. Bwana huyu hajaiba. Hajaiba. Yule jamaa mkubwa ameondoka kule. Ameondoka. Umeona, niko na mwananchi ambaye amekiri kwamba yeye ni mwizi, amekiri yeye ni mwizi na hayo manani viazi anavyoviiba anavijaza hapo. Sasa tunaenda kumhoji kwa nini soko letu watu wengi wanaanzisha vurugu, watu wanaanzisha vurugu. Umeona kama vijana walivyokuwa hawana uzalendo. Nimeenda kuwahoji kwa nini vurugu inatokea, wanaanza kunitufua. Onyesha ulivyoniumiza. Umeona wameniumiza hapo, wameniumiza. Najua serikali hii ripoti mnaiona, mnaiangalia huko ofisini hapo studio. Na dada, unaonaje vijana ambao wanasababisha mvurugiko wa amani katika taifa letu, katika nchi yetu, unaonaje? Na waendelee au unawashauri nini?
Mimi siwashauri kitu, ninachowashauri mimi wawe tu na amani. Ugomvi hautakiwi katika nchi hii.
Kwa sababu hawajui amani tulivyoitafuta.
Amani tulivyotafuta si haijulikani. Kwa hiyo wawe tu na amani.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sabrina.
Wewe ni msanii nini? Mbona unajificha ficha hivi? Wenzako wasanii ndo wanajifichaga hivi.
Mimi sio msanii. Sio msanii.
Haya, umeona huyu dada ameweza kusimama hapo kwa sababu ya ujizi ambao amekuja kuufanya. Lakini dada, tunakuomba huku na mpochi wako huo tunataka tuukague, kwa sababu unaweza ukawa una vitu unaweza ukawa una mabomu. Dada amebeba mabomu, dada amebeba mabomu huyu. Jamani, kaeni mbali, dada amebeba mabomu. Tulia hapo, tulia hapo. Wewe unaweza ukawa umebeba mabomu. Leta tuukague, leta tuukague, leta tuukague, leta tuukague, leta tuukague. Wewe mshenzi mkubwa, unataka kukimbilia wapi? Sogea hapa wewe. Unataka kama unanionyesha, onyesha. Unamwonyesha kidole nani wewe? Kama rudi nyuma ni mwage damu. Rudi nyuma wewe, unakimbilia wapi wewe? Leta pochi hiyo. Umeona huyu mtazamaji huyu hawezi kukimbia, huwezi kwenda pahala wewe. Onyesha kameramani jinsi ulivyopata hasira, onyesha. Haya kameramani, rudi nyuma, rudi nyuma. Haya, leta begi hilo, leta begi hilo. Leta begi hilo, leta begi hilo, leta begi hilo. Wewe ni mshenzi. Ameanza jeuri, ameanza jeuri. Oh! Dada samahani. Bado niko live, onyesha kameramani, onyesha jinsi ulivyochangamka hilo. Bado niko live dada, huwezi kunitufua namna hiyo. Huwezi kunitufua namna hiyo, huwezi kunipiga namna hiyo. Huwezi kunipiga namna hiyo. Hey, umeona alivyokuwa muoga, anashikiwa pochi ili akimbie. Hawe huwezi kukimbia, huwezi kukimbia.
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Balozi wa usalama, huwezi ukanipiga mimi kama hivyo. Unanipiga mimi unanijua. Unanipiga mimi unanijua. Mimi mwenzako balozi wa usalama, wewe unanipiga mimi unanijua. Mimi nimekuja kuhamasisha watu mwache vurugu. Wewe lazima tuondoke kwa kipigo ulichonipiga. Twende polisi bana.
Nataka uone asili yangu.
Nione asili yako nini? Twende polisi, uweze ukanipiga kama hivyo. Unampiga. Dada, samahani, samahani, samahani. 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 Sasa dada, mimi nimfanya nini? Mimi nimfanya nini dada? Dada, mimi nimfanya nini? Sasa mimi unipiga, mimi nimfanya nini? Sasa mimi nimfanya nini? Mimi nimfanya nini? Dada, mimi nimfanya nini? Kamera yuko wapi? Kamera, naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Dada, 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 naomba nisamehe. Naomba nisamehe dada. Dada, naomba nisamehe. Dada, naomba nisamehe. Rudi. Kameraman.
Dada, naomba samehe. Dada, naomba samehe. Dada, naomba samehe. Kameraman, rudi nyuma, mshenzi mkubwa. Dada, naomba samehe. Dada, kameraman, rudi nyuma. Dada, naomba samehe. Dada, maliza mchezo. Maliza.
Inuka. Inuka.
Dada. Dada.